Kina joto.
Sisi ni washikaji na ni marafiki, lakini sio marafiki wa muda mrefu.
Habari gani mtazamaji wa Manyuzi TV? E bwana, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata habari za kiburudani siku ya leo. Mwanamuziki kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava Whozu, katika nyakati tofauti tofauti siku ya jana akiongea na vyombo vya habari ameweza kufunguka na kutolea maelezo mambo kadhaa ambayo kwa upande mwingine yalikuwa ni kama uvumi au scandals ambazo zilikuwa zikimhusisha yeye. Kwanza ilikuwa ni kuachana na mpenzi wake Wema Sepetu. Katika kulijibu swali hilo amesema, sijaachana na Wema Sepetu, tunapendana sana. Na anasema amepambana sana kumpata Wema Sepetu. Katika maisha yake ya mahusiano hajawahi kumpata mwanamke sweetheart kama Wema Sepetu, yani sweetheart kweli kweli. Na zawadi kubwa ambayo amewahi kumpatia Wema ni upendo. Alipoulizwa kuhusu kutoka kimapenzi na msanii mwenzake Lulu Diva ambaye pia ni rafiki wa mpenzi wake Wema Sepetu na kusababisha Wema Sepetu kutokuwa na maelewano mazuri na Lulu Diva, yani wana beef. Kisa kikiwa ni hicho cha yeye kutoka kimapenzi na Lulu Diva. Akalijibu hilo swali kwa kusema,
Nimejuana na Lulu before kujuana na Chimama. Kwa hiyo nilivyokuwa nipo karibu na Lulu ndo ikawa rahisi pia kumfikia Chimama. Lakini na yeye pia ndo nilimnongoneza kama nikamwambia bana mimi nampenda Chimama. Alicheka tu, alifurahi, nilijua, nimeona kuna unavyomwangalia na kisha kuona unavyomfuatilia. Kwa hiyo yeye ndo alifanya mazong mazinini mpaka nikaeleweka kwenye katiba. Sababu hata mimi niliendelea kujitahidi, niliendelea kuonyesha kwamba kweli this woman nampenda. Hapana, sababu sio mimi. Sababu sio mimi. Wale ni ndugu, ni watu ambao unajua watu mkiwa mnapendana sana kugombana ni rahisi. Mkiwa mnapendana sana kwa namna moja au nyingine ni rahisi sana kukwazana hata kwa kitu kidogo tu. Lakini ugomvi wa wanawake sio vizuri pia mtoto wa kiume kuingilia. Utashushwa vyeo sasa. Lakini ninachoamini na ninavyowajua upendo wao kati yao, hiyo haitochukua muda mrefu. Naombea Mwenyezi Mungu tu wakae sawa.
Na swali lingine alipoulizwa kuhusu mwanadada Lita ambaye alikuwa akionekana mara kadhaa wakiwa wanapostiana katika mitandao ya kijamii, wakionekana pia katika maeneo mbalimbali kama gyms na sehemu nyingine, amejibu,
Sisi ni washikaji na ni marafiki, lakini sio marafiki wa muda mrefu sana. Urafiki wetu umeanza hauna hata miezi 6 tuseme, lakini tukaanza kufahamiana, lakini kuwa karibu haijafikisha miezi 6. Lakini nilimuona ni mtu ambaye hana roho mbaya, nilimuona ni mtu ambaye ana utu na pia ni rafiki mzuri, kwa sababu nilimuomba support na kutokana na kwamba hatujuani sana, lakini hakukataa kunisupport. Alirespond sana kwa, hakuchukua muda mrefu kurespond tufanye lile tukio la kushutiana gym na nini vitu kama vile. Idea alitoa yeye gym, yani alionyesha sana support kama nyimbo ni ya kwake. Kama unaona katika mtu ambaye anaongoza kwa clip ni yeye, na iimba ile nyimbo na maana nikaivaa. Kwa hiyo we just friends tu, lakini sio wa muda mrefu, lakini tunaendelea kuwa marafiki. Ni mtu mzuri kwangu mimi, sio mtu mbaya, sio mtu ambaye nitapenda kumpoteza kwenye urafiki wetu.
Yes, hii ni Manyuzi TV, endelea kufuatilia ili kupata update za kiburudani kama hizi kila wakati. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye kuendelea kupata stories mbalimbali zinazohusu teki, burudani, michezo pamoja na kijamii.